Chache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Vijana kuanzia ngazi ya shule za sekondari mpaka kufikia chuo kikuu wakielimishwa vizuri katika uwekezaji wanawake kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kwenye masoko ya hisa wanaweza kuwa wawekezaji wazuri wenye kuleta maendeleo katika nchi yao. Haya yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji elimu ya namna ya kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na hisa kwa wanafunzi wa chuo kikuu sehemu ya Mlimani.
Challenge kubwa ambayo mpaka sasa hivi tunayo ni kwamba Watanzania wengi huwa hawawekezi sana sana kwenye masoko ya mitaji dhamana na masoko ya fedha kwa ujumla. Na tatizo hilo nadhani kwanza linatokana na kwamba hawana hiyo elimu. Na tumeona kwamba ni vizuri ukiwashirikisha vijana ambao wako bado kwenye vyuo wawe wanajua namna ya kuwekeza kwenye haya masoko ya mitaji.
Kwa upande wake, mmoja wa wawakilishi katika mafunzo hayo kutoka Benki Kuu ya Tanzania, Bili Kukamba, ameeleza faida ambazo zinaweza kupatikana pale vijana hao watakapopewa elimu hiyo mapema.
Mtazamo wetu ni kwamba siku zote tunaelewa changamoto iliyopo kwamba uelewa wa Tanzania kuhusu uwekezaji katika masoko ya fedha ni mdogo, na ni changamoto ambayo hata sisi tunaifanyia kazi kwa kuendelea kuelimisha vijana zaidi kuweza kujua namna na faida za kuwekeza katika masoko ya fedha.